Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi sijui kama kuna maswali. Mimi namalizia hapo.
Maulizo.
Motuna soki moto aza na motuna.
Huu ni muda wenu wa kuleta maswali.
Moto aza na motuna atuna.
Na kama hakuna, najua nishawajua. Kama mmoja anauliza, basi wengine watakuja.
Nasi nayebisi bino soki mutu aza na motuya nde okomona bato nyonso bazo.
Sasa kama hamtakuwa mnauliza, mimi nitakuwa nauliza.
Soki bino bokotuna te, nga nakotuna.
Nauliza papa.
Nga nakotuna.
Ndio.
Nauliza kwa ajili ya kusema kwanza kukazi.
Ndio.
Natuni mpona mosala.
Unasema kama mko wawili munyumba mnaoneshana.
Boza mibale na ndako bozosungana.
Tunauliza juu ya kazi, kusaidiana mke na mume.
Tozotuna mosala ya kosungana mwasi na mobali.
Unamuonesha mke wako juu ya kusaidiana munyumba
Ozolakisa mwasi na yo mpona kosunga
wala mume wako,
ubie mobali na yo.
unamuikalisha chini, mnaongea tu kwa utaratibu,
Ozosungana na bokebi
lakini unakutana ule mtu yuko sasa vile tu namwanga mai kumgongo wa bata,
oza okuti moto wana oza lokola osopi mai na libata.
na anakwambia mie siyaonaka baba yangu wala anafanyaka kazi munyumba.
Ngai namona te papa na ngai asali mosala na ndako.
Unawambia hapa kwenye tuko hatuna mwingine, tuko sisi wawili tu.
Awa esika tozali tozaka biso mibale.
Haiko kwa mfano siwe tulishakuwa hapa Europe, haiko sawa sawa na Afrika.
Toza awa na Europe eza lokola Afrika.
Utenapata hata ndugu kwanza anakuja kusaidia mtoto wala kazi.
Okoki kozwa ndeko aye na ndako asungi yo na mosala ubie na mwana.
Unakutana ni mwe wawili tu munyumba.
Ezaka bino mibale.
Lakini ule mtu hata umwambie asikie hiyo neno.
Ata koyebisa ye akoyoka te.
Sasa baba, tufanye aje?
Tosala nini?
Na huyo mtu hapendi kusikia.
Moto wana akoki koyoka te.
Na ukimwambia na kwa sasa vile mnataka kuachana.
Soki oyebisi ye eza lokola alingi botika.
Na anakwambia hapa Bulaya mnafundishwa vibaya.
Alobi awa na poto bazolakisa bino mabe.
Lakini unakutana majukumu inakushinda kabisa munyumba.
Siko yo vraiment misala ezokanga yo makasi.
Sasa tufanye aje papa? Tupatie jibu.
Ndio. Nakushukuru sana kwa swali lako. Unajua wakati mwingine kuna neno lingine ambalo linasema kwamba
Eza na liloba moko elobi
eti mboga kama zinatokota ni kwa sababu zinapata maji.
légume soki ezotoka eza po ezwi mai.
Kama hauzipi maji
Soki opesi yango mai te,
hazitatokota, chungu haiwezi tokota.
nzungu ekoki kotoka te
Ni kwa sababu hamna maji.
po mai eza te.
Kilichobaki ni kuungua tu.
Oyo etikali eza kokanga na se.
Na sisi kama hayo yanaendelea ni kwa sababu sisi tumeyapa nafasi.
Soki oyo wana ekobi eza ka po topesi yango esika.
Kweli kuna wababa wagumu
Eza na bapapa baza difficile
na kuna wamama wagumu pia.
mpe bamama ba difficile.
Sijakataa.
Nano naboyi te.
Lakini kila mara huwa nasema kwamba inatokana na jinsi Mnaongea.
Eza edépendre na ndenge bozosolola.
Kuna wengine wanaogopa tu kusema kwamba hapana, mimi naogopa nisiachane na mume wangu, naogopa nisiachane na mke wangu.
Mosusu akoloba nga nazobanga mpo natikala na mwasi na nga obe mobali.
Niishi hivi tu, nikubali tu nikufe tu.
Tika nabika ka boye, nakufa kaka.
Ndiyo utakufa.
Okokufa, okokende mpe na moto.
Na siku ile ile utakufa,
Mokolo wana okokufa,
na kuhakikisha hautamaliza mwezi,
okosilisa ata sanza te,
yule mwingine hayaolewa wala hajaoa.
oyo mosusu wana nano abali te, oyo obaleli.
Hiyo ni kweli.
Kama hakukusikilia huruma ungali unaishi,
Soki ayokeli yo mawa te ntango oza oza kokima,
ungali na nguvu, ungali unakimbia, sio kwamba atakia kusikilia huruma ulishakuwa kitandani.
akoya koyokela yo mawa ntango osi olali.
Hapana. Tunatumia madawa kwa sababu ya nini?
Tozozwa kisi mpo na nini?
Kwa sababu ya kukinga magonjwa.
Mpo tozobatela mpo maladi ekota te.
Na yeye ni hivyo, mtu kama na huyo
Mutu lokola wana
unajua kwamba kweli anakwambia, nitoka kusema kwamba anakuambia kwamba ya ndio wazazi wetu sisi hatukulelewa hivyo.
azoloba ke biso bayekola biso boye te.
Muulize kwamba ndio wazazi wamekukomalisha.
Sikoyo baboti basi bakolisi yo.
Baba yako kama hakuingia jikoni,
Soki papa na yo akota na cuisine te, si azalaki koluka.
alikuwa anatafuta. Na wewe kama ni baba wa nyumba, tunataka tukuone.
Soki yo oza papa ya ndako, tolingi tomona.
Mtu haiti baba tu wa baba tu kwa sababu anavaa suruali.
Moto abengani papa papa mpo alati pantalon.
Hapana, baba ni wa kutumika, kuchapa kazi.
Papa eza moto akosala mosala.
Kisha mwambie mke wake, pesa hizi
Sikoyo tozozela na suka sanza mbongo yango.
sasa tafuta mtumishi wa kukusaidia kazi, mimi nimlipe.
Luka moto akosunga yo na misala na futa ye.
Ndio mwanaume huyu.
Amen. Nde mobali yango wana, nde mobali yango wana.
Ndio mwanaume huyu. Umechoka?
Olembi,
Acha nikutafutie wa kukusaidia.
nalukela yo moto akosunga yo.
Na niko tayari kukusaidia.
Mpe aza prêt mpona kosunga, mpo yo oza mwasi na ngai.
Kwa sababu wewe ni mke wangu. Sasa wewe mwanaume kama huwezi pata wewe mwenyewe ya kukulisha,
Soki yo mobali ozozwa ata yo moko ya komileisa,
na wewe unaishi kwa maisha ya mtu mwingine.
ozobika na vie ya motu mosusu.
Tulishafika sasa huku tunasema kwamba papa, tulikuwa na baba mmoja pale kwa anasema hapa pako mine betola.
Sikoyo toza na papa moko azala koloba papa komine betola,
Papa kwa mine atalipa.
papa komine akofuta,
Unamwambia papa kwa mine atalipa.
papa komine akofuta.
Sasa wewe mwenyewe unabaki kwa papa komini.
Sikoyo yo moko otikali epai ya papa komine.
Sasa wewe uko papa wa nani?
Sikoyo yo oza papa ya nani?
Uko papa wa nani?
Oza papa ya nani?
Hapana, onyesha kazi, muombie kwamba ndugu, nakubali baba yangu, rafiki yangu, mume wangu, nimekusikia kwamba wazazi wetu hawakuwa wanafanya kazi kama hivyo,
Nayoki yo ndenge baboti na biso baza kosala mosala te.
lakini wao walikuwa wanaenda kutafuta,
Bango baza kokende koluka,
na mama yako alikuwa anabaki nyumbani,
mama na yo azala kotikala na ndako.
kisha baba anamletea,
Sikoyo papa azomemela ye,
anamwambia pesa hizi nenda uemee.
azwa mbongo yango okende osomba biloko.
Na wewe basi na mimi nikae nabaki nyumbani,
Sikoyo nga mpe nafanda na ndako,
weka sasa hapa tuemee.
ya na mbongo tokende kosomba biloko,
Weka hapa tutafute watumishi wa kutusaidia.
ya na mbongo toluka bato bakosunga biso.
Hiyo mafiga ninaweza nitaifanya mimi mwenyewe.
Cuisine nakoki kosala nga moko.
Lakini kazi ya kufagia
Mosala ya kokomba
nafikiri hiyo hainiombi kazi.
eza ya makasi te.
Mimi sijui kama wewe kuchukua tu mashini unaiweka, chukua baba na kuomba nunua robot.
Sikoyo papa yo somba robot.
Huku tulishakuwa na marobozi na fagia.
Eza na barobots esi ekomi ya kokomba ndako.
Huwezi kulalamika lalamika kwamba wewe hauwezi kufagia, wewe ni baba.
Oyo ozoloba ke okoki kokomba te,
Na huwezi kuangazia mtu wa kufagia.
okoki koengager moto ya kokomba.
Tumefika katika nchi ambapo kunakuwa marobo.
Tosi tokomi na mboka oyo barobots baza,
Robo zitakufanyia kazi mnyumba.
barobots ezosala
Na kwa sababu ya hiyo
Mpona yango
akalaaniwa kwanza nyoka,
balakeli nyoka,
na kusema kwamba nyoka na mke watakuwa ni maadui.
mwasi mpe na nyoka bakozala banguna.
Eti mama huyo atamkanyaga nyoka kwenye kichwa,
Mama wana akokanyaka nyoka ata akofina ye na
atamponda kwenye kichwa. Eti kwa bahati mbaya naye ile nyoka inaweza kumkula kwenye kisigino.
sikoyo na chance mabe ekoki kolia ye wana na lokolo.
Uadui unaingia
Monguna ekoti
na kusema kwamba kuzaa atazaa kwa shida,
mpe kobota na pasi,
lakini na tamaa yake itakuwa wapi? Kwa mumewe.
na posa na ye nyonso ekozala epa mobali na ye.
Kumbe mama, chukua tamaa yako weka kwa mumeo, mwambie baba, weka hapa. Hey, weka hapa baba. Hey, si umesema mimi nikaa nitulie?
Zwa ba besoin na yo, opesa yango mobali na yo.
Hey, mwambie mama, mimi ni mama. Mwambie mimi ni mama wa kulelea watoto.
Ngai naza mwasi ya kobatela bana.
Lakini na wewe fanya kazi yako.
Sikoyo sala mosala na yo.
Kama hukufanya kazi yako,
Soki osali mosala na yo te,
hutaniambia kwamba uko baba kweli.
okoyebisa ngai te oza papa.
Huwezi kumsomesha mtoto wako,
Okoki kotangisa mwana na yo te,
huwezi kununua suruali ya mtoto wako, kaputula ya mtoto wako,
okoki kosomba chemise ya mwana na yo, elamba ya mwana na yo,
nguo ya mtoto wako, kiatu ya mtoto wako,
sapato ya mwana na yo.
kisha unabaki tu niko baba.
Sikoyo otikali yo ngai naza papa, oza papa te.
Naye hauko baba. Unashindwa hata na mama.
Mwasi mpe aleki yo.
Mungu awabariki sana.
Swali yangu ya pili.
Ndio?
Mzee, tunashukuru kwa yote.
Tokumisi mpona nyonso.
Mungu aendelee kukubariki kabisa, kuongezee miaka ya kuishi.
Nzambe apambola yo papa, abakisa yo mbula kobika.
Mie sina swali ama inaweza kuwa
Ngai naza na question te, ubi ekoki kozala.
yote yenyewe unasema ndiyo wababa wanakuwa na udhaifu,
Na nyonso olobi bapapa bazalaka na bolembu na bango.
lakini na mie mimi nataka ongea kwa ujumla.
Ngai nakoki koloba na
Kuko banamuke benye biko nabo habatoshekake,
eza na basi bazalaka na
habatoshekake hata uoneshe nguvu zako zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
batondaka te. Ata olakisi nguya na yo nyonso, batondaka te.
Hata baba ametoka kutafuta, ameingiza kila kitu kwa nyumba,
Papa akei koluka, akotisi nyonso na ndako,
anahusika tena na mambo ya nyumbani, kusaidia kwenye hakuna, kwenye hakuendeke vizuri,
akoti asungi mpona na nyonso kokuta ekoba bien te.
lakini huyo mtu hatosheki.
O mutu wana atondi te.
Ulifanya leo ukafanya kesho, ama inakuwa ni kila siku unaifanya kutoka kwa moyo.
Osali yango lelo, ozosala yango mikolo nyonso, ezobima na motema.
Lakini muyote yenye ulifanya,
Me na nyonso ozosala,
kama ulikuwa unafanya kazi unasahau nguo ya mtoto ama kuko kitu kilianguka chini haukukiona, ukapita ukafanya vingine,
soki okoki kobosana elamba ubi obosani eloko nyonso ozoleka,
hataona yenye unafanyaka, anaona kile kitu kenye ulisahau ile saa pale.
akoki komona nyonso osali, akomona oyo obosani wana.
Shida inaanzia pale, anaongea kama vile hauyafanyaka kitu mzee.
Pasi
Mzee wewe utafanya kama ni wewe,
asololi lokola nano osungi te.
kamata ile picha na wewe uumbie mtu ile roho, yeye atasikia wakati ule mtu anaanza ongea.
Ozwa foto wana omona yango.
Ndio. Kama unajua makosa kila watu wameumbwa. Kama nimeanza kusema, nimesema watu tumeumbwa tofauti.
Bato tokelami différent,
Na Mungu alitupa roho tofauti
mpe Nzambe apesa biso motema
na akili tofauti.
mpe mayele différent.
Kama inatokana na jinsi mnaishi.
Dépendre na ndenge bozobika.
Kuna baba ambaye naye anakuwa hivyo hatosheki.
Eza na papa bamosusu batondaka te,
Kama vile tena kuna mama ambaye hatosheki.
mpe bamama batondaka.
Kuna baba kakitu kamoja tu,
Eza papa eloko moko kaka moke
kadogo tu, kanaweza kusababisha shida inakokota familia yote mzima.
ekoki kotika pasi ebendi famille nyonso.
Yanaingilia kwa shangazi, Yanatoka yasijui yanakuwa wapi.
Ekoti na Ekoti ti ekei ti wapi.
Familia yote mzima inaingizwa ndani.
Famille nyonso ekoti na kati.
Mke wako ndio mchafu,
Mwasi na yo nde aza ya
yeye ndio labda hafui manguo,
asokolaka bilamba te.
lakini unapita unasema kwamba familia yote nzima ni hivi.
Famille nyonso eza boye.
Inaonekana kabisa mko wachafu kweli kweli.
Boza bato ya saleté.
Hapana.
Te.
Naye huyo msichana ambao umemuoa,
Oyo fille oyo obali,
kwao nao walimshangaa jinsi anaendelea kuwa mlemavu hivyo.
epa na bango mpe baza kokamwa ye ndenge aza boye.
Na labda wakati walikuona unaenda kumchukua nyumbani walisema Mungu asifiwe.
Ntango bamoni oke kozwa ye na ndako, balobi Nzambe azwa lokumu.
Ndio yalikuwa maombi yao kwamba nani atatuchukulia msichana hapa, atutoshee naye hapa.
Nde ezalaki mabondeli na bango, baza koloba abimisela biso ye.
Sasa na wewe ulipoenda kuanguka kwake,
Ntango oke kokweya epa na ye,
ukaona kasura kazuri, ukafikiri kwamba ile sura jinsi anaipamba
omoni elongi malamu, emoni ndenge elongi oyo wana
ndivyo naye anapamba nyumba.
nde yango ndako ekozala boye.
Kumbe hapana.
Eza boye te.
Ulipenda sura, fata sura.
Olingaki elongi,
Kubali sasa hiyo kazi ya uchafu ni ya kwako.
ndima eloko wana saleté, ozwa yango.
Kama alikuwa mrembo kwao zaidi, ikazidi kusababisha umpende,
Soki azalaki kitoko epa na bango,
hakukuwa na wasaidia wazazi nyumbani.
azalaki kosunga baboti te.
Kuna wasichana ndugu zangu walikuwa na shinda, wako kwenye vidole hivi asubuhi mpaka magharibi.
Baza esika ya banzaka, bazobongisaka manzaka.
Mama anajaribu kusema hawezi kumsema, niko na kazi yangu.
Mama azomeka koloba te,
Nini mapambo tu, viungo tu, mapambo yanachukua karibuni muda wa saa 2.
eza kaka komitia
Kujipamba inachukua karibuni saa 2.
komitia maquillage ekoki kozwa ata 2 heures du temps,
Wakati mwingine inachukua dakika 2 anamaliza.
ou bien okoki kozwa ata 2 minutes esili.
Sijakataa kweli kuna wamama wanasema.
Eza na basi mpe balobaka
Na mtu wa namna hivyo jaribu kumuonyesha kwa upole.
moto ya boye, meka kolakisa ye na bopeto.
Muulize mke wangu, kosa nimefanya ni kosa gani?
Mabe nasali eza mabe nini?
Na hapo na wengine wataona kwamba kweli huyo mke hana heshima kwako.
Nde bato bakomona mwasi wana aza na respect mpa na yo.
Kwa sababu wakisha kusikia kwamba eti ametomboka kwa sababu mume wake alikunja nguo ya mtoto vibaya
Akotomboka soki osimbaki bilamba
na ukaiweka nje, wengine watamshangaa, watasema huyu mama ana akili.
bamosusu bakokamwa ye aza na mayele.
Mume wake alimsaidia kukunja nguo.
Mobali na asungi ye kokumba bilamba,
Sasa ndio inakuwa shida, eti mume alichukua nguo ya mtoto akaiweka vibaya, sijui alifanya nini.
sikoyo ekomi mabe kotia bilamba ya bana mabe.
Sasa nguo si wewe ndio unanunua.
Si yo nde osombaki bilamba,
Unaweza kuichukua hapo na ukaitupa.
okoki kozwa elamba wana obwaki yango, okosomba mpe mosusu.
Sitanunua nyingine. Sasa yanamhusu, muulize mama, yanamhusu nini?
Etali yo na nini?
Nguo mimi ndo nanunua.
Bilamba nga nde nazo.
Sasa unanitomboka kwa sababu ya nguo ya mtoto wa kwangu.
Sikoyo ozolobisa nga na bilamba ya mwana na ngai.
Hiyo isikusumbue.
Oyo wana ekoki kotungisa yo te.
Kama unaona kwamba inachukua ile nguo ikunje, hakuna shida.
Zwa elamba wana, kumba yango.
Lakini isinigeukie mimi, hapana.
Ebalukela nga mabe.
Onyesha sasa hapo kama kweli wewe unachukua sasa majukumu kama baba.
Yo lakisa wana ozwi charge eza Nzambe aza elongo na yo.
Na Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akubariki. Kati yetu wala kati yenu akiwa kama anatumika,
Nde yango esika na bandele, soki moko na kati na bino azosala,
mwingine anabaki nyumbani,
mosusu azotikala na ndako,
yule ambaye amebaki nyumbani ajaribu kusaidia kazi ya nyumbani.
oyo ozotikala na ndako ameka kosunga mpona mosala na ndako.
Kwa sababu ili isionekane kwamba kuna mtu mwingine ambaye anafanya kazi double wala triple.
Elakisa te soki moko azosala double ou bien triple,
Kwa sababu inaumiza.
po
Inaumiza.
ezonyokola.
Nyumba kuijenga sio hivyo.
Ndako kotonga yango eza boye te.
Kama una mwanamke kama huyo,
Soki oza na mwasi ya boye,
una shida kubwa sana.
oza na pasi mingi.
Jaribu kuonyesha kazi yote ambayo unaifanya.
Meka kolakisa mosala nyonso ozosala,
Hata kuandika, kama unaweza kuandika kwenye kibao, andika kazi hii naifanya, nafanya.
Hii nafanya hii, nafanya hii, nafanya.
Soki okokoma yango ata na ba ozokoma yango, nazosala boye, nazosala boye, nazosala boye.
Kisha mwisho umuulize kazi yake anafanya ni kazi ipi.
Siko na suka otuna mosala na yo eza ya wapi.
Na mwisho umuulize alikuja kufanya nini.
Siko na suka oyaki kosala nini?
Hiyo ni maandiko.
Eza makomi.
Kweli Mungu alitupa majukumu wanaume kusimamia nyumba.
Soki Nzambe apesa biso charge ya kotelemela ndako,
Kwa sababu kwa kila kitu kulinakuwa kichwa.
po nyonso eza mutu.
Bila kichwa
Soki mutu eza te, bokoki kokende esika moko te.
hatuwezi enda fasi. Bila hii kanisa kuwa na kiongozi
Soki église oyo eza na mokambi te,
ambaye anasimamia kanisa, kanisa haiwezi enda fasi.
oyo atelemili église, église ekoki kokende esika moko te.
Na kuna wakati mwingine inamruhusu kiongozi wala pastor kuvunja vitu mbalimbali
Eza na ntango moko pasteur akoki kokata ni moko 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 na église
ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
mpo mosala na Nzambe ekoba liboso.
Na hiyo ndiyo majukumu ya mwanaume tena ndani ya nyumba hiyo.
Nde mosala ya mobali na ndako.
Ukijiachilia zaidi,
Soki omitiki mingi
niliwahi kusema tena, kuna mwanamke
epai ya mwasi,
unapofanya kazi kama hayo unaitumika,
soki ozosala mosala, ozosala,
kesho nakuta anakuwekea ramani ya kazi ambayo utaifanya.
lobi okokuta asi akomeli yo,
Anapanga hii utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii, utafanya hii, utafanya.
atie liste wana: okosala boye, okosala boye, okosala boye.
Mwanamke wa hivyo hafai.
O mwasi wana aza akoki te, akoki te.
Hapana, hafai. Jaribu kumkalisha na umuonyeshe makosa yake
Meka kofandisa ye, olakisa ye mabe na ye na bopoto.
kwa upole sana. Na ujaribu kumuonyesha kweli kwa nini ulimpenda kumwoa.
Sikoyo tia ye, olakisa ye mpona nini olinga kobala ye.
Na umuulize ikiwa kweli angana na kuhitaji kuishi na wewe.
Soki aza na posa afanda na yo,
Na kama angana anahitaji kuishi na wewe, achukue sasa majukumu yake.
soki aza na posa ya kofanda na yo, azwa charge na yo,
Kwa sababu alikuja ni msaidizi kwako.
mpo ayaki epai na yo mpo asunga yo.
Na kama alikuja kama msaidizi kwako, ni lazima akusaidie
Soki ayaki kosunga yo, asunga yo
ili muendelee pamoja.
mpo bokoba liboso.
Bila hivyo hamwezi tembea na mtu ambaye hamtaelewana.
Mpo na boye bokoki kosunga, bokoki kotambola na moto akoki koyoka yo te.
Hapana. Tunatembea njia moja.
Tozotambola nzela moko,
Bwana, tupite hapa, mimi hapa, mimi tupite hapa.
toleka awa, nga naleka awa.
Sasa kama mmoja hakuregea, amwachie mwingine, amfuate mwingine kwanza.
Soki moko alembaki mpo alanda mosusu,
Nakwambia mtakutaniana kunyumba.
tokokutana na ndako.
Huyu mmoja atachukua njia ya huku, mwingine huku.
Mosusu akozwa nzela oyo, na mosusu akozwa nzela oyo, boye kokutana na ndako
Mtakuja kukutania wapi nyumbani? Kwa sababu ya nini? Hamkuelewana.
mpo boyokani te.
Ndio maana kama mtasafiri na mtu,
Soki bokovoyage na moto,
muelewane kwanza mbele mtatoka.
boyokana nano avant bobima.
Na mama wa hivyo wala baba wa hivyo ni lazima kwanza muelewane.
Mama boye, papa boye, ebongi boyokana.
Na kama hakukubali, chukua majukumu.
Soki andimi te, zwa charge,
Na Mungu anakujua.
mpe Nzambe ayebi yo.
Anajua kwamba umefanya vya kutosha.
Nzambe ayebi ke osali ya mingi.
Lakini unamwachia mengine sasa Mungu afanye mwenyewe.
Sikoyo otikeli Nzambe, Nzambe asala ye.
Kwa sababu mama kama na huyo hatapata nyumba ambaye ataijenga hata siku moja.
Mama lokola oyo wana akozwa ndako te oyo akoki kotonga yango,
Hatapata nafasi kwenye atakaa.
akozwa ata esika moko te ya kofanda.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Chukua majukumu yako kama mwanaume.
Zwa charge na yo lokola mobali.
Na umwambie hapana, hii imezidi.
Oyebisa oyo ekoki.
Kuna wakati mwingine mtu anafikia hatua kusema kwamba hapana, lazima sasa na mimi nisimame kama mtu mzima.
Ezalaka ntango moko olobi: natelema lokola motu mobimba.
Na hiyo ni maneno ya Mungu yanaturuhusu kufanya hivyo.
Nde liloba na Nzambe epesi biso ndingisa boye,
Bila kupiga, bila kufanya kitu chochote.
sa kobeta, sa kosala eloko te.
Ni kuelewana, kuongea na mambo yenu yaweke wazi.
Eza koyokana, koyokana mpe makambo na bino botia yango polele,
Kwa sababu ukweli utakuweka huru.
mpo solo okotika yo libre.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Mimi ninauliza,
Ndio.
Mi napenda kuuliza kufatana na neno nasema pale papa,
Nalingi natuna mpona liloba oyo olobi wana
ile ya kusema muandike hata gisi ya kazi mko mnatumika mnyumba,
bokoma ndenge nini ya mosala ndenge bosala na ndako.
kuonesha mwenzako, angalia mimi nilifanya hii na wewe unisaidia basi hii.
Ata ngai nasalaki boye, tala yo mpe osunga nga boye.
Kuna wengine unaweza muonesha vile
Mosusu okoki kolakisa ye boye,
uko sasa vile tuko namwangia maji mgongo wa ng'ombe,
eza lokola ozobwaka mai na libata.
na yeye anasimamia, unakutanisha wengine sasa unamuonesha na kuelezea kama unaona unachoka, nipe divorce.
Mosusu alobi soki omoni olembi, pesa nga divorce.
Kusiba Kristo utafanya aje?
Epai na biso bakristo kosala ndenge
Unaona mtu hata umshauri kidogo, yeye kinywa tu ni divorce.
soki okolakisa mutu moke kaka omoni divorce,
Tutafanya aje?
osala ndenge.
Ndio ulizo yangu.
Ndio. Unajua mtu wanapoishi na mtu mwingine anamjua zaidi udhaifu wake.
Mutu soki azobika na mosusu, ye nde ayebi faiblesse na ye kuna.
Na kama mnajuana udhaifu, inakuwa kuna mwingine anajua silaha yake iko wapi.
Mosusu ayebi arme na ye eza wapi.
Kuna mwingine anajua kwamba huyu ninaposema jina divorce,
Soki moto azoloba, alobi soki nalobi ka divorce,
basi huwa anaachilia. Anapita na achilia vyote.
atiki nyonso.
Basi anajua kwamba hiyo ndio silaha yake hiyo.
Ayebi ke wana nde arme na ye.
Kila mara unapotaka kusema kitu anakuambia, kama unachoka sitoke uende.
Soki olingi osala boye, olobi
Kama unaona hautaweza basi uondoke.
soki omoni okokoka te, si okende, opesa nga divorce.
Wala nipe divorce. Hapana, sio hivyo.
Te, eza boye te.
Wewe mwenyewe unajua kuna watu ambao wanaishi nyumbani wanakuwa kama walishakuwa na divorce na hawajakuwa nayo.
Yo moko bato bazobika na bandako lokola baza na divorce, me na ndenge baza nango te.
Niliwahi tena kusema hapa juu ya fimbo ya jicho
Ndenge naloba liso ya fimbo ya liso
inaumizaga sana.
etungisaka mingi, ezokisaka mingi.
Inaumizaga sana. Sijui kwamba kama unajua kwamba mume
Oyebi mobali ozosala mosala, ozopesa ye mbongo, ozozonga,
wewe unafanya kazi na unampa pesa, unaporudi unamuuliza pesa zinaenda wapi, asikuambia kwenye pesa zinaenda, kesho yako nini unatumika,
ozotuna mbongo eza wapi, ayebisi yo mbongo esika, mbongo na yo nde ezosala.
kesho yako unatumika, unachukua pesa unampa,
Lobi ozosala, ozopesa ye lisusu,
zinaenda hivyo, haujui kwenye zinaenda zinafanya kazi gani,
ezokende, oyebi esika mbongo
na unaendelea kumpa tu.
ozokoba kopesa ye.
Kisha unashindwa kuchukua majukumu kusema kwamba acha niulize kwanza hizi pesa ninazompa mtu zinaenda wapi.
Sikoyo ozwa décision, oloba natuna mbongo oyo nazopesa ye ezokende wapi.
Unaogopa, nasema kwamba hapa atapita nasema divorce basi.
Obangi, olobi awa kobanda koloba mbala moko divorce.
Wala anakuambia ondoka nenda.
Sikoyo koloba awa bima akenda, eza boye te.
Hapana, sio hivyo. Sisi tumekomaa hata nyumbani kwetu,
Biso tozokola na
wazazi wetu, hata tuseme sasa mila zetu za zamani nyumbani,
depuis bizaleli na biso epai na ndako,
tulijua wanaume walikuwa wanatumika,
toyebaki mobali bazosala,
wanatumika, wanaleta mshahara, wanampa wanawake ndio wa kuweka.
bazopesa salaire, bazopesa mwasi.
Hatukuwa na banki.
Tozala na banque te.
Mnaambia wala nimesema mnaambie kati yenu mwenye alikuwa na banki Kongo.
Boye eza boye, banque eza te.
Hakuna banki.
Yeye huyu yuko na banki, yuko amekomaa hapa Sweden. Si unaona kama maisha yanaendelea yanabadilika jamani. Hey, amekomalia hapa Sweden.
Akoli awa na Sweden,
Leo ndio tunasikia mabanki baba yangu.
Yuko na banki yake.
aza na banque na ye.
Lakini kwetu Afrika hatukuwa na banki.
Epai na biso Afrique, banque eza te.
Wakati sisi tumekomaa, labda kulikuwa benki kubwa za gouvernement tu.
Ntango toza kokola, ezalaki kaka babanque ya gouvernement,
Ni hiyo moja wala mbili.
ezalaka moko bie mibale.
Kwenda tunaemea, tulikuwa tunatembea na masake za pesa.
Toza kotambola na basake ya mbongo.
Na ukisharudi nyumbani unafika unachukua mkoba na mpa mwanamke.
Ntango okomi na ndako, opesi mwasi.
Naye mwanamke naye anaenda anachukua kwenye ataenda kuzika, atafufua fufua huko anaweka mkamtungi kake huko kwenye hautajua.
Mwasi mpe akokende kobomba yango esika mpe okoyeba te, eza secret
Ni siri yake anaweka huko.
Shida sisi.
Kolekela biso.
Sisi tunakuwa wanafiki.
Biso toza
Tunakuwa tunadanganya, wewe mababu zetu, mababu zetu walikuwa vizuri sana kutushinda.
bakoko na biso bazalaka malamu.
Huku unakuta mwanamke na mwanaume leo wanaolewa wote wako sehemu familia moja.
Okokuta basi babelemi mobali na mwasi baza famille ka moko.
Lakini juu ya unafiki,
Mpona hypocrisie,
mume yuko na banke yake,
mobali aza na banque na ye mpe mwasi aza na compte na ye.
mke yuko na konte yake. Hakuna wa kumwangalia mwingine.
Eza na moto akotala mosusu.
Unajaribu kuangalia pesa ziko ndani.
Olingi otala mbongo eza na kati, otali
Unajaribu kuweka macho, angalia huko.
ozotala.
Kweli ni familia hiyo?
Eza famille solo
Hapana.
te.
Tunaachana kisiri
Tozotikala na secret. Amen, papa.
kwa sababu hatuonyeshi tu wazi, lakini tunaachana kisirisiri.
Tozolakisa nde polele te, mais eza ya secret.
Hatuko wazi.
Toza polele te.
Mama zetu walikuwa wanajua baba wako na pesa ngapi.
Papa na biso baza koyeba mama aza na mbongo combien.
Mtoto ulipokuwa unakimbia kwa baba kwenda kuomba pesa,
Ntango mwana azokima epai ya papa kokende,
mtu alikuwa wa kwanza kukuambia kwamba baba hana pesa ni mama.
moto aza koyebisa yo ke papa aza na mbongo te, eza mama.
Na mtu wa kwanza kukuambia kama baba yuko na pesa, nenda umuombe sasa, alikuwa ni mama tena.
Oyo akende koyebisa mwana ke kende osenga papa, eza mama.
Ulikuwa unapokimbia unakimbilia kwa baba, mama, unamwambia mama nahitaji sasa pesa ningenunua kaptula.
Ah, soki okei pa mama kosenga nalingi na culotte nasomba.
Mama anakuambia mwambie baba.
Mama koloba yebisa papa, yebisa papa na yo,
Mwambie baba yako mara hii. Na usimwache alale, zilale kesho.
kotika alala te.
Muwai leo leo.
Lelo lelo lelo, amen.
Juu alikuwa anajua kwamba hiyo siku baba yuko na pesa.
Mpo wana aza koyeba papa mokolo wana aza na mbongo.
Lakini sio leo tena.
Eza lelo lelo te.
Kila mtu anakuambia, mimi sijui. Mwambie baba yako.
Moto azoloba nayebi te.
Baba yako anamwambia, mimi unaona niko na pesa.
Omoni nga, papa akoloba omoni nga naza na omoni nga naza na mbongo.
Mwingine anamwambia, unaona niko na pesa. Pesa zote za kuemea nilishaemelea watoto.
Ah, nasi nasombeli bana biloko.
Na za mwisho nilizimaliza sijana.
Ah, ya suka na silisaki ya koloba.
Na yuko na pesa.
Aza na mbongo.
Ni kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Kutokujua ukweli.
Mpo na solo te.
Na wewe huwezi kutishwa na kuachana
Yo okoki kotika te
ndio uanze kutetemeka.
nde ozolenga
Hapana, hiyo haisikuwe ndio silaha.
nde eza na arme te.
Mwambie kama yeye amechoka, ameona kwamba hapana ndio silaha yake, aondoke aende.
Soki omoni amoni eza arme na ye azozwa, abima akende.
Kama yeye anaona anaishi kwa sehemu ambapo hatatumika, hata kula, hata emea,
Soki azobika esika kolia te, akosomba biloko te,
naye achukue nafasi aende kukaa kwenye hata emea
akende kofanda esika kosomba biloko te,
na kwenye hata songa wala hata tumika, hata tafuta chakula.
kwenye esika koluka biloko te.
Kama mtu ni tajiri
Soki moto aza na bozwi, akoki kosala mosala te.
hawezi kufanya kazi. Tunawaona wenzetu hapa wa Sweden wanatuonyesha mfano.
Baswidi awa balakisa biso exemple.
Kuna watu wanawaambia kwamba kuna watu wanaishi ku restaurant miaka yao yote.
Eza na bamosusu bazobika na restaurant na mbula na bango nyonso,
Hawaingii mafiga.
bakotaka cuisine te.
Kwa sababu mwanamke alimuoa hapendi mafiga,
Mwasi abalaki mwasi alingaka cuisine te,
na mwanaume naye hapendi mafiga.
mpe mobali mpe alingaka cuisine te.
Basi wanaenda wananunua chakula yenye ishapikiwa msoko, imeiva, yote imeivya.
Bazokende kosomba biloko basi balambi na restaurant.
Kila kitu kimeshaendelea.
Wana eza vie te.
Wananunua chakula kimepikwa kimeisha.
Basi bamoni kaka biloko esi balambi esi, nde bazotia na ndako.
Ndio wanapanga nyumbani. Wanaingia tu nyumbani, kila mtu anakamata ya kwake anaingiza mikro.
Mutu nyonso soki bakomi na ndako, mutu azwi biloko atie na micro.
Anaweka moto, basi ina nani anakula, anachemsha anakula.
Sikoyo atie na micro, achauffe, alie.
Na kama naona sasa leo hapana hatuna nani ataingia mikro, anawaita wote tunaenda ku restaurant pale.
Sikoyo soki amoni ya micro ate, abengi bango, bakei na restaurant,
Wanakula, wanarudi nyumbani, wanakuja kulala.
balie, alali.
Ni hivyo watu wengi wanaishi.
Bato mingi bafandi boye.
Tuache kuwa tunatishwa na kitu kidogo.
Totika koningisama na eloko.
Hiyo yote inatokana na mtu jinsi anaishi.
Eza lokola
Kuna mwingine anasikia divorce, anatetemeka.
Eza moko ayoki divorce alengi.
Nyumbani Afrika ndio tulikuwa tunaishi maisha ya hivyo.
Epai na biso nde tozala kobika
Unafungiwa mizigo yako yote, wanakuwekea kwenye mlango
bakangi biloko na yo, batieli yo na porte, bakangi porte.
na wanafunga mlango. Mwisho nakuja tu kuona tu sitalala nje, niende tu.
Na suka okomona na kolala libanda te, nakende.
Kuna wengine walikuwa wanaona kwamba sitaenda kwa jirani, sitaenda nyumbani, acha tu niingie kwa jirani.
Mosusu nakokende na ndako te, nafanda na epa voisin.
Anatulia hapo kwa jirani hata siku mbili.
Afandi na epa voisin ata
Kwa jinsi mume wake atatulia,
ti mobali na ye akokanda ekosila mpe azongi.
to tena anarudi. Lakini hapa sio hivyo.
Sikoyo awa eza boye te, awa eza boye te.
Sio hivyo. Sio kwamba mume ndio atafukuza. Leo tuko tunawaona wamama wanafukuza wa baba.
Eza mobali nde akobengana mwasi, eza mwasi nde
Wala kwamba polisi wakiona kwamba hakuna kitu wakiendelea vizuri nyumbani, wanamwambia mmoja, tunaona kwamba wewe kwanza utoke
ntango bakomona eloko eza bien te na ndako, bakoyebisa mobali: yo bima,
ili mmoja atulie kwanza,
moko apema.
kisha ndio tutafuatilia mambo nyuma.
Sikoyo tokolandela makambo nsima.
Na sisi ni hivyo. Unyumba nao ni hivyo. Chukua majukumu yako na simama kwenye mstari wako.
Libala eza zwa charge na yo.
Ukimpa mtu pesa unaona kwamba hakuonyeshi kazi ambazo zinafanya, funga mfuko wako.
Soki opesi mutu mbongo mpe omoni mosala ezosala te,
Na kama nakwambia kwamba basi hivyo umefunga mfuko,
ndenge osi okangi poche na yo, ebongi divorce,
atadai divorce, mtume sheria kwenye sheria iko kule.
otinda ye na loi,
Yeye awe wa kwanza kuitafuta.
ye nde azala liboso koluka.
Kazi rahisi sana, haisumbui.
Eza rahisi, eza facile.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tuko katika hii kanisa, niwaambie kuna baba mmoja
Toza na église awa na mama mosusu,
na mama mmoja walikuwa na shida moja.
bazalaki na pasi moko,
Kazi zingine zote walikuwa wanasaidiana,
nyonso bazala kosungana.
lakini kazi moja ilikuwa ngumu, ni ya WC,
Eza mosala eza toilette,
kusukua choo.
konetola toilette.
Baba anasema hiyo kazi mimi naweza fanya kazi zote,
Nga nakoki kosala mosala nyonso, mais toilette
lakini choo jamani, na mama afanye kazi.
mama asalaka
Mama naye akasema hapana,
te. Mama alobi mpe te.
hiyo sasa choo mimi ndio naitumia tu, wewe hautumiaje?
Siko toilette ngo ngai nde nasalaka yango nga moko, yo osalaka te.
Naingiaga chooni na wewe unaingiaga chooni.
Ngai nakotaka, yo mpe okotaka.
Sasa mimi hiyo ndio inakuwa ndio kazi ya kwangu ya kufanya.
Siko ngai ekomi mosala na ngai kosala.
Unapoingia chooni kwanza wewe ni mchafu.
Soki okoti na toilette, yo moto asali te, yo otikaka, okobimi.
Unapita unaacha tu unatoka. Sasa kwa sababu uliona kwamba hapa mwanamke ndio kazi yao, umemletea kazi yako kuwa anakuya kuja.
Sikoyo omoni mwasi nde mosala okoki kopesa ye,
Hapana, hiyo na wewe utaifanya.
yo mpo kosala.
Basi mtumishi wa Mungu akaangalia akasema, niwasaidie hawa watu namna gani?
Mosala na Nzambe alobi: nakosunga bango ndenge nini?
Akasema hii ni jambo kubwa.
Oyo eza likambo.
Akasema naona nyinyi wote kitu kimoja tu ni choo.
Namoni bino nyonso eza ka problème, eza toilette.
Sasa ninaona hivi kumaliza shida,
Po nasilisa problème,
muwe mnakamata mwisho wa wiki,
bobanda kozwa suka na semaine, bobimisi mbongo,
mnatoa pesa, mnaleta mtumishi akuwa anakuja kuwasukulia.
bopesa oyo akosunga bino.
Huku tuko Sweden, watu wanasukua choo vizuri sana.
Travailleur awa eza Sweden, batravailleur bakosunga,
Bwana, wataitengeneza vizuri sana.
bakobongisa yango malamu.
Toweni pesa wawasukulie.
Bimisa mbongo mpo babanda kosukola bino.
Mama akasema, basi baba toa hiyo pesa.
Sikoyo mama alobi: papa, si nde papa ya ndako.
Si ndio baba wa nyumba? Mke baba naye akasema, sina wewe unatumika.
Mobali mpe alobi: si yo kosalaka,
Natumika na wewe unatumika.
nasali, yo kozosala.
Mtulete pesa sasa tulipe.
Bimisa mbongo tofuta.
Mwisho wakaja kuamua,
Ntango akokabola makambo,
wakasema hapana, pesa za kulipa watumishi kusukua choo
mbongo akofuta bato ya kosokola toilette eza mbongo mingi.
jamani ni pesa nyingi. Kumbe basi mke wewe unachukua wiki moja
Yo ozwi semaine moko, nga mpe semaine mosusu.
na mimi nachukua wiki nyingine.
Amen.
Wala wakati wewe unaingia chooni mwenyewe,
Soki yo okoti na toilette yo moko,
uhakikishe uliacha unaitayarisha.
Hiyo ndo dawa hiyo.
Unaitengeneza mzuri mwenyewe.
Confirme yango ndenge olingi osi obongisi yango malamu.
Mimi kwa nini unakuwa na haraka chooni unakimbia kimbia?
Mpona nini ozalaka pressé kobima na toilette?
Lakini unapoingia huko unafikiri kwamba utalala ndani.
Oh, ntango soki
Unatulia, unatulia, lakini sasa kuondoka unaondoka kama mwizi.
okanisi okolala na kati.
Tulia.
Zala na motema ya pete,
Hakikisha uache unatengeneza.
confirme otika osilisi yango.
Sisi wote tukifanya hivyo nyumbani,
Soki tosali boye na ndako, tokozala na posa ya moto akosala te.
hatutahitaji mtumishi. Na hatutahitaji kushinda tuko tunalala kulala. Hatutashinda tuko tunabebana bebana wala tunapigana pigana.
Tokozala na problème ya kobendana te.
Wao wenyewe wakamaliza shida yao.
Bango moko basilisi
Na amani ikaja.
Nzambe
Tuko na pastor wetu hapa, mtumishi wa Mungu.
Toza na pasteur awa, mosala Nzambe.
Huwa namsifia sana Rola.
Naza kokumisa Rola mingi.
Hii kanisa yote mnajua inatua ngapi? Toilette ngapi?
Oh, église nyonso boyebi eza na toilette combien?
Nafikiri hamwezi zijua.
Nakanisi eza
Humu mnaweza patikana zaidi ya wese 10.
eza plus ya toilette 10.
Inaweza kufika hata 20.
Ekoki kozala ata 20.
Karibu toilette 15.
Presque 15 toilette.
Na hizo zote
Oyo nyonso
Rola alikuwa anaingia humu ndani.
Rola aza kokota na
Akasema kazi zote hizi za humu ndani kanisani sitaifanya mimi.
oh, mosala awa na ndako na kosala te.
Kufagia humu ndani sitaifanya mimi.
Oh, kokomba na kokomba te.
Lakini mimi nachukua kazi ya kusukua matoalete zote.
Ngai nazwi mosala konetola batoilette.
Hii miaka 14 alimaliza mwa kanisa.
14 asili na église oyo.
Yeye alikuwa anakimbia mwa hii mawese zote anasukua.
Aza kokima na batoilette yango.
Huyo ni mtumishi wa Mungu
Oyo eza mosali na Nzambe.
mwenye anasimamia anaongoza watu 600.
Oyo azotelema, azokamba bato 600.
Ni mfano wa kwanza.
Aza exemple.
Sijui kama kuna mtu wa Afrika pastor ambaye tunajua mtumishi wa Mungu anaweza kufanya kazi.
Nayebi te moto Afrika pasteur akoki kosala boye.
Sijui kama kunaweza kupatikana mtu kama huyo.
Nayebi te soki moto akoki kozwa pasteur.
Hakuna.
Aza te.
Lakini alifanya kazi.
Asalaki mosala.
Sasa jiulize watu wangapi wanakimbiaga mai choo zenye ziko hapo.
Ah, mituna sikoyo bacombien bakotaka na batoilette yango
Kwa kila siku ni watu wangapi?
par jour.
Lakini anafanya hiyo kazi.
Azosala mosala.
Mungu ambariki sana.
Nzambe apambola ye.
Kila mtu analipwa kwa kazi ambazo anazozifanya.
Mutu afutamaka na mosala azosala.
Sasa sijui sasa kama mpaka leo sijui kama haiko pastor wala haiko mchungaji kwa sababu anafanya kazi hii.
Nayebi te soki eza pasteur te mpo azosala mosala yango.
Wala haiko mwanaume tena, mke wake anamwambia kwamba leo huyu haiko mwanaume tena anakuwa mwanamke.
Mwasi na ye ayebisi yo mosala yango.
Hapana.
Te, azomikitisa,
Anajishusha na Mungu anamuinua.
Nzambe anetomboli.
Ndivyo tunastahili kuwa kama watumishi wa Mungu na kama Wakristo.
Nde ebongi kozala lokola bakristo.
Naona hapo kuna kidole.
Question na ngai ezalaki ke
Swali yangu ilikuwa
ndenge papa alobaki, soki boa mibale na ndako efali bosungana.
soki kama muko watu wawili munyumba mnasaidiana,
Soki moninga moko wana ya na makasi mpona kosunga,
kama mwingine kuna nguvu akusaidie,
ekomi lokola nzembo epa na ye na ba entourage, bato nyonso efale bayeba ke ye azosunga yo na ndako.
inakuwa nyimbo kusema kwamba batu yote wanajua ke yeye anasaidiaka munyumba.
Ayebi ke eloko wana yo koki kosala te, ye asali, mais après na nsima soki bodiscuter bolobi mwa makambo mosusu, akorappeler toujours yango.
Anasahau kwamba ile yenye iko nafanya yeye, wewe ukakuwa na nguvu na wewe unaweza ifanya.
Eske wana yali kosunga o yali kosunga te?
Ile inakuwa ni kusaidia ama haiko kusaidia? Ndio shida yangu hapa.
Ndio.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.